Habari za wakati huu mtazamaji wa APC TV, karibu katika magazeti ya leo Septemba 23, 2020. Jina langu ni Emmanuel Kimaro na kwa kwanza tunaanza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Magufuli, tusirudi kwenye utumwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. ACT wavurugana, Membe atemwa uraisi, Chadema kujieleza kwa msajili. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Dr. Mwinyi kuwezesha wajane kupata mikopo, na habari pia unaweza kuipata katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Habari Leo. Na nikamata gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako Magufuli funga kazi, kila anapopita mapokezi yake yanaandika rekodi mpya. Dr. Mwigulu aeleza namna JPM alivyotafuta fedha kijasiri kuing'arisha Tanzania. Habari hii unapata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Kafulila awacharukia wanaopotosha mkataba wa serikali na Barrick, na habari pia unaweza kuipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Nikiachana na gazeti la Jamvi la Habari, nakamata gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Ilani CCM inawatesa wapinzani, asema Magufuli. Samia awasha moto Mbeya waitaka CCM. Muungano hautavunjika kwa porojo za Lissu. Habari pia unaweza kuipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jiji. Na nikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Magufuli ashtukia sera za wapinzani ni kuhusu madini, atahadharisha zinaweza kurejesha nchi kwenye utumwa, ataka wananchi kusimama imara kwani Tanzania ni taifa huru. Habari pia unaweza kuipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. CAF kuwekeza kwenye huduma za jamii na miundombinu. Habari pia unaweza kuipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Nikiachana na gazeti la Majira na kamata gazeti la Mtanzania, fika ya kinifu. Magufuli aponda sera ya madini Chadema. Habari unapata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Askofu Bagonza apanda jukwaa la Lissu na kutoa ujumbe. Ugonjwa wa saratani waongezeka kwa kasi. Habari pia unaweza kuipata katika kurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania. Nikamata gazeti la Mwananchi Tanzania, ugombea urais wa Membe njia panda ni kutokana na sintofahamu ya kuendelea na mikutano ya kampeni. Mwenyekiti wa chama chake ampiga chapuo Tundu Lissu. Habari pia unaweza kupata katika kurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. CCM Chadema wanyakuana hoja za majimbo vitambulisho. Habari hiyo unapata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Nikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, uamuzi mgumu, hatima ya Chadema ACT Wazalendo kuungana mkono uraisi kujulikana siku chache zijazo. Vigogo wajifungia kutoa msimamo. Habari inapatikana katika kurasa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Sugu Dr. Tulia jino kwa jino ubunge Mbeya mjini. Habari hii inapata katika kurasa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Mwinyi atangaza neema wajane. Habari pia unaweza kuipata katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili la Nipashe. Nikiachana na gazeti la Nipashe, nakamata gazeti la Uhuru ukweli daima. Magufuli awataka wananchi kuwaepuka wanaoeneza uongo. Bali unapata katika kurasa pili wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Samia aiteka Mbeya, awasambaratisha wapinzani, na bali pia unaweza kuipata katika kurasa wa 3 wa gazeti hili hili la Uhuru ukweli daima. Na nikamata gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, chezesha Yanga hii, Zlatko kupenyea njia hii. Surprise ya Simba yachota mbinu mpya za kivita kuimaliza Yanga. RBA ni hesabu kali za vigogo 8. Na kufikia hapa mtazamaji wa APC TV, sina la ziada asubuhi ya leo. Jina langu ni Emmanuel Kimaro, nikutakie asubuhi njema.